Sasa unaposikia Central Bank Digital Currency, hii ni sarafu ya kidigitali ambayo inatolewa na Benki Kuu kwa ajili ya matumizi ya kawaida kabisa ya wananchi ama ya umma. Tofauti na zile fedha za kidigitali kama umeshawahi kusikia zile Bitcoin na nyinginezo nyingi tu ambazo zenyewe huwa hazidhibitiwi kabisa na serikali. Sasa sarafu hii ya kidigitali yenyewe inadhibitiwa na serikali na inawakilisha kabisa thamani ya sarafu ya nchi kwa mfumo wa kidigitali, kama ilivyokuwa pesa nyingine yoyote ile, kwamba ukiangalia 10,000 unaona kabisa 10,000 inawakilisha thamani ya fedha ya Kitanzania. Ndivyo na ilivyo hii digital currency, kwamba yenyewe inawakilisha thamani ya fedha rasmi kabisa ya nchi, ila kwa mfumo wa kidigitali. Sasa ni taarifa ambayo imethibitishwa na Benki Kuu ya Tanzania BOT kwamba ipo njiani kuanza kutumia mfumo wa sarafu ya kidigitali ambao unajulikana kama Central Bank Digital Currency. Na lengo kubwa la kupokea mfumo huu kwanza ni kupanua upatikanaji wa huduma za kifedha. Mbili ni kuboresha ufanisi wa miamala kwa mujibu wa wao wanavyosema. Tatu ni kupunguza gharama kwa watumiaji wa huduma hizi za kifedha. Na katika mchakato wa kulitekeleza jambo hili, Benki Kuu ya Tanzania imeanza kuchunguza faida na changamoto za kutumia mfumo huu au kutumia sarafu hii ya kidigitali, ambapo imekuwa ikishirikiana na baadhi ya nchi kufanya tafiti, nchi nyingine ambazo tayari zimeshaanza kutumia mfumo huu. Kwa mfano Nigeria tayari inatumia mfumo huu, nchi kama Sweden tayari inatumia mfumo huu pia, nchi kama Bahamas nayo tayari ni nchi ambazo zinatumia mfumo huu wa fedha ya kidigitali ama sarafu ya kidigitali. Sasa mfumo huu haujulikani sana na baadhi ya watu, hasa kwa nchi yetu hapa Tanzania. Si mfumo ambao unajulikana sana, na inawezekana unausikia ni mara ya kwanza, hujawahi kusikia na hujui hata unafanyaje kazi. Sasa kabla sijaenda kukuelezea na mfumo huu jinsi unavyofanya kazi, nikurudishe nyuma kidogo. Zamani hapakuwa na fedha kama fedha, lakini kulikuwa kuna mfumo wa kubadilishana bidhaa kwa bidhaa. Kwa mfano, kama unahitaji ng'ombe, basi unachotakiwa kufanya, unanipa mbuzi kadhaa ambazo mimi nazitaka, ambazo hizo mbuzi zina thamani kuendana na yule ng'ombe ambaye unamtaka. Alafu mimi nakupa ng'ombe ambaye wewe unamhitaji. Sasa mfumo huo ulitumika zamani sana na ulishapita, sasa hivi hautumiki tena. Baada ya hapo ukaja mfumo wa malipo kwa kutumia sarafu, coin hizi. Yaani sarafu ikaja ikatumika kama medium of exchange. Baada ya hapo ukaingia mfumo wa fedha ya karatasi ama paper money au noti. Sasa kutokana na maendeleo ya mifumo ya kibenki ukaja mfumo wa fedha wa plastiki, yani plastic money, au malipo kwa kutumia kadi, kwamba unapokuwa una kadi unaweza tu ukaswipe na ukafanya malipo yoyote yale bila kuhitaji fedha kama fedha hii ya sarafu ama ya noti. Sasa hii ndio inaitwa digital currency. Kwa tafsiri, unaposikia neno digital currency, digital currency ni mfumo wa malipo ambao hautumii fedha kabisa. Badala yake malipo yanafanyika online kwa kutumia simu au kifaa chochote kile cha kielektroniki. Na unaposikia neno digital, neno digital linatokana na neno digit likiwa lina maana ya namba au tarakimu. Kwa hiyo unaposema digital currency unazungumzia mfumo wa malipo ambao hautumii fedha, lakini unatumia namba kuwakilisha thamani ya fedha. Nina uhakika mpaka sasa hivi utakuwa umeshawahi kutuma au kupokea pesa. Sasa ili uweze kupokea muamala, maanake ni kwamba nakupa namba ya simu alafu ndio nakutumia muamala au ndio unatumiwa muamala. Na ili uweze kutoa fedha, maanake ni kwamba unahitaji kuwa na namba ya wakala ili uweze kutoa ile pesa ambayo ipo katika simu yako. Kwa maneno rahisi zaidi ni kwamba mfumo digital currency ni mfumo ambao utakuwa unatumia namba kuuza na kununua bidhaa ama huduma fulani. Sasa Benki Kuu ya Dunia inachokifanya ni kwamba inaingiza mfumo huu katika kila nchi duniani kupitia Benki Kuu ya nchi husika. Kwa mfano, kwa hapa Tanzania Wanapouingiza mfumo huu unapitia Benki Kuu ya Tanzania BOT. Na unapoingizwa mfumo huu ndio unatambulika kama Central Bank Digital Currency CBDC, ambao nilikutambulisha pale mwanzoni. Na katika kulitekeleza hili, Benki Kuu inatumia mfumo ama teknolojia ambayo inaitwa blockchain. Sasa ili uweze kuelewa jinsi gani mfumo huu utafanya kazi, ngoja nikueleweshe vizuri kuhusu blockchain. Unaposikia blockchain, blockchain ni teknolojia ambayo inatumika kuhifadhi taarifa, na taarifa hizi zinakuwa kwa uwazi zaidi, ambapo taarifa hizi zinahifadhiwa katika muundo wa blocks zinazokuwa zimeunganishwa kwa mfululizo na ili kutengeneza kitu kinaitwa chain, na ndio maana ikaitwa blockchain. Sasa kwa lugha nyepesi zaidi, unaposikia blockchain, blockchain ni mfumo ama ni teknolojia ambayo itaruhusu Benki Kuu kuona matumizi yako ya fedha, kwamba unanunua nini au umeuza nini. Kwa mfano, sasa hivi unaweza kuuza bidhaa fulani ama ukanunua bidhaa fulani, lakini mamlaka za mapato zisijue kwamba umenunua nini ama umeuza nini. Lakini kupitia blockchain, kila unachokinunua Benki Kuu itakuwa inapata taarifa. Na ndio maana nikasema kwamba ni mfumo ambao utakuwa ni mfumo wa uwazi sana, yaani hakutokuwa na faragha ya mauzo na manunuzi. Sasa kiuchumi, huu ni mfumo ambao utakuwa una faida sana na utairahisishia kazi Benki Kuu. Na moja kati ya vitu ambavyo Benki Kuu itanufaika na mfumo huu ni kwamba kwanza utasaidia kudhibiti mfumuko wa bei. Mbili ni kwamba mfumo huu utasaidia kudhibiti utakatishaji wa fedha, money laundering. Tofauti na fedha taslimu ambazo zenyewe ni rahisi sana zikatumika kwa siri, kwamba kila muamala kwenye mfumo huu wa kidigitali itasaidia mamlaka za kifedha kufuatilia miamala na kuzuia vitendo vya utakatishaji wa fedha. Tatu ni kwamba mfumo huu utakuja kudhibiti manunuzi yote ambayo yapo nje ya utaratibu wa kisheria. Sasa kama nilivyokuambia kwamba mfumo huu tayari umeshaanza kutumika. Kwa mfano Nigeria walianza kutumia mfumo huu mwaka 2021. Na kumbuka Nigeria pesa yao ilikuwa inaitwa Naira. Sasa walipopokea mfumo huu wa fedha ya kidigitali, waliibadilisha fedha yao kutoka Naira ikawa inaitwa e-Naira. Lakini pia nchi kama Bahamas walianza kuutumia mfumo huu mwaka 2000. Kwa hiyo ni mfumo ambao tayari upo unatumika kwenye baadhi ya nchi. Sasa Tanzania na yenyewe ipo katika mchakato wa kuingia kuutumia mfumo huu. Na nikufahamishe tu kwamba mfumo huu kwa binafsi ninavyoona, mfumo huu unaweza kuja kuondoa matumizi ya fedha za noti au fedha za noti na sarafu. Kwa nini nasema hivi? Na malipo kama yatafanyika kidigitali, maana yake ni kwamba Benki Kuu itakuwa imerahisishiwa baadhi ya kazi ikiwemo uchapishaji wa fedha wa mara kwa mara. Maanake ni kwamba baadaye unaweza kuona kwamba hakutokuwa na matumizi ya fedha kama fedha za noti na sarafu. Kwa hiyo hilo unatakiwa kulifahamu kabisa, na ndio maana nakwambia kwamba ni mfumo ambao utaenda kupoteza kabisa matumizi ya fedha kama fedha hizi fedha taslim. Sasa inawezekana bado ukawa unajiuliza kwamba mfumo huu utatumikaje ama mfumo huu utawezaje kufanya kazi. Kwanza, mfumo huu utatumika kufanya malipo ya kawaida kabisa, kama ambavyo unaweza ukatumia M-Pesa, Tigo Pesa kufanya malipo na kununua bidhaa, ndivyo ambavyo mfumo huu utatumika kufanya manunuzi yoyote yale. Ila ni mfumo ambao utatumika kidigitali, utatumika kidigitali kwa kutumia program za simu na vifaa vya kielektroniki. Kwa hiyo utatumika kufanya malipo ya kawaida kabisa, yani hakutokuwa kuna mabadiliko makubwa sana. Ila tofauti ni kwamba malipo yote yatatakiwa kupitia Benki Kuu. Mbili ni kwamba utatumika kutuma na kupokea pesa kama ambavyo inafanyika sasa hivi, kwamba unaweza ukatuma pesa kupitia M-Pesa, unaweza ukatuma pesa kupitia mitandao ya simu. Ndivyo ambavyo mfumo huu utaruhusu watu kuhamisha fedha katika akaunti tofauti tofauti, hata kwa wale ambao hawana akaunti za benki. Kwamba mtu anaweza akatumia tu namba ya simu kama njia ya utambulisho ili kurahisisha upokeaji na uhamishaji wa fedha kutoka kwenye simu. Huu ndio mfumo wa sarafu ya kidigitali ama digital currency ambao Benki Kuu ya Dunia inataka kuingiza kwenye kila nchi duniani kupitia benki kuu za nchi husika. Tanzania ilishatangaza mwaka 2021 kwamba iko mbioni kuanza kutumia mfumo huu, lakini pia juzi mwezi huu wa 11 imekuja kutangaza tena kwamba imekaribia sana kuanza kutumia mfumo huu wa fedha ya kidigitali, na mpaka sasa ipo katika utafiti na uchunguzi kuangalia faida na changamoto za kutumia mfumo huu. Imekuwa inashirikiana na nchi mbalimbali ambazo tayari zimekuwa zinatumia mfumo huu. Kwa hiyo ni mfumo ambao sio muda mrefu utatambulishwa katika jamii.